Ushindi katika Kristo ni kitabu kilichoandikwa na mwinjilisti William Warren Prescott. Kitabu hiki kimejaa majibu ya maswali yako mengi ulionayo. Kwa nini mara nyingi ninaanguka dhambini? Je, nifanye nini ili nipate ushindi kamili dhidi ya dhambi? Kwa muda mrefu nilijaribu kupata ushindi dhidi ya dhambi, lakini nilishindwa. Tangu hapo nimejua sababu. Badala ya kufanya sehemu ambayo Mungu ananitegemea niifanye na ambayo naweza kuifanya, nilikuwa najaribu kufanya sehemu ya Mungu ambayo hategemei niifanye na ambayo siwezi kuifanya. Ungana pamoja nami katika usomaji wa kitabu hiki cha Ushindi katika Kristo. Sura ya 4. Yeye huniokoa. Yesu alinipenda na kufa kwa ajili yangu. Yesu alifufuliwa kutoka kwa wafu akapaa mbinguni, na sasa anaishi kama Mwokozi wa nafsi yangu. Katika yeye ninao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi zangu. Nina ushirika naye siku kwa siku. Ninapoishi naye na kutembea naye, ninatambua kwamba yuko pamoja nami, nami namtegemea yeye kunizuia kufanya jambo lolote kinyume na mapenzi yake yenye baraka. Nimejisalimisha kwake. Nimeyakubali kikamilifu mapenzi yake katika mambo yote. Naye hutimiza ahadi zake kwangu. Katika furaha na faraja ya upendo lake, ninasonga mbele siku hata siku. Hii ndiyo maana yangu ninaposema yeye huniokoa. Sijafika mbinguni bado, na inategemea uchaguzi wangu wa kila siku kama nitapita katika malango ya kuingia katika ule mji au la. Lakini ninajua kuwa ninafaidi mbaraka wa wokovu wa sasa kwa njia ya kumpokea Yesu kama Bwana wa maisha yangu. Nami ninamtumaini kila dakika. Nimegundua kwamba haitoshi kuamini habari zake. Inakupasa kumwamini. Tofauti inaweza kuonekana ndogo, badiliko la neno tu, lakini ni muhimu. Ninaweza kuamini habari za Kristo kwa akili zangu, lakini ili niokolewe naye, inanipasa kumwamini kwa moyo wangu wote. Nina uhakika kabisa kwamba kile alichoahidi anaweza kukifanya. Nami najitoa nafsi yangu ili aweze kufanya ndani yangu lile jambo zuri aliloahidi. Huu ndio msingi wa maisha yangu ya Kikristo. Juhudi zangu hazikuelekezwa katika kufanya mambo mimi mwenyewe, lakini katika kutomzuia Yesu kutenda. Hofu pekee niliyo nayo ni kuwa nisije kwa njia fulani nikapoteza ushirika wangu binafsi pamoja naye. Kwani najua kuwa kadri uhusiano huo unavyodumishwa kikamilifu, mambo mengine yote atayashughulikia. Atatenda kazi ndani yangu, kutaka kwangu na kutenda kwangu. Kama nikimwambia kwa dhati, mapenzi yako yatimizwe. Hii siyo dini ya msisimko.
Haya siyo maisha ya raha na starehe ya kibinafsi. Hii ina maana ya kujitoa kikamilifu na kuishi kwa kutenda mema. Lakini si mimi tena niliye hai, bali Kristo yu hai ndani yangu. Hivyo, Yesu alinipenda sana na kufa badala yangu, naye huniokoa. Alikupenda na kufa badala yako. Je, anakuokoa?